Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza waziri wa kilimo Mithika Linturi ameweza kuponea shoka, na ambapo taarifa zinasema kwamba waziri wa kilimo Mithika Linturi ameondolewa mashtaka yote kuhusiana na uuzaji wa mchanga ukisemekana kuwa mbolea, huku wabunge wa upinzani wakilaumu wenzao wa upande wa serikali katika kamati iliyoteuliwa na bunge. Wabunge 7 kati ya wabunge 11 wa kamati hiyo walipiga kura na kumwokoa Bwana Linturi wakisema kwamba mbunge huyo wa zamani wa Igembe Kusini hakuhusika moja kwa moja katika kashfa hiyo. Kamati hiyo iliyosimamiwa na mwakilishi wa kike wa Marsabit, namzungumzia Bi Naomi Waqo, ilipuuzilia mbali mashtaka yaliyowasilishwa na mbunge wa Bumula Jack Wamboka kuhusu sakata ya na usambazaji wa mbolea feki. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba ni nini haswa ambacho kiliweza kuchangia wa yule ambaye ni waziri Mithika Linturi kuweza kuokolewa na wabunge? Ikumbuke kwamba hoja yake ilipitishwa na wabunge 149 kati ya wabunge 188 waliokuwa bungeni wiki mbili zilizopita. Wabunge 36 waliipinga, lakini kamati ikaundwa kufutilia mbali na kuchunguza hoja hiyo ama kuweza kufuatilia mbali kwa karibu na kuweza kuchunguza madai hayo. Lakini ningependa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba nini haswa ambacho kimechangia Mithika Linturi kuweza kuponea? Wengi wakisema kwamba labda Mithika Linturi alikuwa na uhusiano mzuri na Rais William Ruto na ndio maana imekuwa vigumu sana kwake kuweza kubanduliwa ofisini.